Ndugu mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni wana DMS tuliopo kanisa la Tanzania Assemblies of God Shalom International Gospel Center, na leo tunataka tuzungumze kwa habari ya DMS, na tunamshukuru Mungu kwamba tuko na mtaalamu wetu kwa ambaye ni mbobezi katika masuala ya DMS. Nataka tuambie na tuelezea DMS ni nini. Jitambulishe majina yako, lakini pia tuambie DMS ni nini. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Gabriel Bernard na asali kwa Mchungaji Anthony Elanga, TAG Shalom International Gospel Center. Nitajibu maswali kama nilivyoulizwa. Nimeambiwa nini maana ya DMS?
Yeah.
DMS ni Department of Music and Singing. Maana yake kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni idara ya muziki na uimbaji.
Okay, nashukuru sana kwa ufafanuzi huo, lakini kama alivyokwisha kutueleza maana ya DMS, lakini nikuulize swali tena kwamba nani ambaye anapaswa kuwa mwana DMS? Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza na hawaelewi. Nadhani leo kupitia mtaalamu wetu tutapata majibu kwamba ni nani anayetakiwa kuwa mwana DMS. Karibu uweze tuambie.
Asante sana. Na ni swali zuri na kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana, watu wakishindwa kuelewa ni nani ambaye ni mwana DMS. DMS inajumuisha watu mbalimbali na idara mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikasema hata wewe pia ni mwana DMS.
Aha, okay.
Ndio. Sasa nitakwenda kutaja idara kadhaa ambazo zipo ndani ya DMS. Tukianza na idara husika ambayo inaelezea maana ya neno DMS. Idara ya muziki na uimbaji. Ndio main character kwenye idara hii. Lakini pia kuna watu kama ICT wale kama ndugu yangu hapa mwandishi wa habari,
Okay.
kameramani wetu au pia wapo kwenye idara ya muziki na uimbaji.
Ya muziki na uimbaji. Okay.
Lakini pia kwaya zote ambazo tunazo zipo kwenye idara ya muziki na uimbaji. Naweza nikasema hivyo kwa uchache, lakini wale wote ambao wanajihusisha na shughuli zote za muziki, watu wa vyombo, mafundi mitambo, watu wa tehama, wote wanaingia kwenye idara ya DMS.
Sawa, kwa ufafanuzi huo tunashukuru sana, lakini sasa je, wale ambao ni washirika hawapo katika maeneo yale, haiwafai wao kuwepo kutambulika kama ni watu wa DMS? Au DMS haiwatambui wale washirika ambao wao hawapo kwenye tehama, hawapo kwenye swala la muziki, hawapo katika swala la uimbaji, yani wao ni washirika tu wanaingia na kutoka. Je, wale DMS haiwatambui?
Asante sana. DMS inamtambua yoyote yule mshirika yoyote yule ambaye ni halisi wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, huyo ni mwana DMS. Ndio maana hata kama ataingia na kutoka, lakini bado atashiriki kwenye ibada ya sifa, atashiriki kwenye ibada ya kuabudu, atashiriki hata kwa kuwasapoti wanakuwa wanavyoimba, anaweza akashiriki kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo naye pia tunamhesabu kama mwana DMS.
Kwa namna hiyo ni kwamba kila mshirika wa mahali pamoja, madam ni mshirika, yeye ni mwana DMS.
Ndio.
Nashukuru sana. Ndugu mtazamaji, tulikuwa na mtaalamu wetu anaitwa Gabriel Bernard kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God Shalom International Gospel Center, na nadhani kwa kufika muda huu utakuwa umeshapata kujua DMS ni nini na nani ambaye anatakiwa kuwa mwana DMS. Katika hayo machache kwa siku ya leo, usiache kuungana pamoja nasi katika channel yetu ya Shalom International Gospel Center. Kipindi hichi kitakao kinakujia mubashara kila siku ya Jumapili kuanzia saa 7 kamili hadi saa 8 kamili. Mungu akitujalia tutaonana tena wiki ijayo.